Mama Samia hawezi. Serikalini wanajua, mimi nilikuwepo, wanasema shida iko juu. Usalama wa taifa wanajua, wanasema shida iko juu. Vyombo vya ulinzi na usalama wanajua, wanasema shida iko juu. Hawezi kufanya uamuzi. Mama Samia alikuwa na Magufuli. Magufuli alikuwa kichwa ngumu, mnaelewa? Alikuwa kichwa ngumu, akisema nataka hili, nataka hili, nakuwa na ndio maana kuna vitu mnaviona leo tunajivunia havikufanyika kirahisi. Ilitaka mtu mwanaweza kufanya bold uamuzi. Mama Samia hawezi, kashindwa. Malaria dawa iko pale, kashindwa. Mimi na ushahidi, kashindwa. Viuatilifu hai ambavyo havisababishi kansa, mkapulize kwenye mazao yenu, ameshindwa. Twende ile nini wanaita mbolea hai, ili mpulize mazao yakue, tusipate shida, ameshindwa. Udhaifu tu, wanafanya hivi na wanamdanganya sana. Siwaambii maneno ya kina, bali siku kidogo tuzichape Ikulu, siku kidogo tuzichape Ikulu. Sasa wacha nisiwasimulie kwa sababu sema usingefika Ikulu usingekuwa balozi nonyo nonyo nonyo. Haya, fine. Mpango alikuwepo, shahidi Mpango abishe. Sasa mimi sitaki mtu yote aseme shahidi Mpango. Nini tunahangaika kusema hamna, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki. Mpango akasema ana ehe, ina hiyo ni kweli si kweli? Wako oh. Akawafukuza, lakini kuwafukuza pale Ikulu haitoshi, tunataka uamuzi kutoka juu. Juu uamuzi hakuna. Mi nikasema kwa mtindo tuliokuwa nao Mama Samia, mi namwomba tu astaafu kwa heshima, atuletee watu wengine wanaoweza kufanya uamuzi kwenye nchi yetu. Akisema inakuwa ndio, akisema ndio ndio, hakuna mambo ya kufanya fanya hivi. Mambo mengi yamekwama kwa sababu hakuna uamuzi juu, padhaifu. Haya, tuendelee mbele. Sasa tunasema tutengeneza generics, hizo ni dawa zile asili, tunakuja na vile viungo tunaunga kiwanda, tunatengeneza dawa zote, tunatengeneza dawa za maumivu, tunakuja tunatengeneza dawa za antibiotics, umeelewa, zile ambazo zinatibu infection, maambukizi mbalimbali, lakini tunataka tutengeneze pia na dawa bunifu wanaita innovative drugs. Tunao marafiki duniani, ni kiasi cha kuambia njoo tufanye.